Tunatarajia nini? Kudhihirishwa kwa wana wa Mungu ili maisha yao pia yawe bora.
Kwa wana.
Alright. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haya. Je, kuna swali katika mafundisho yetu ya leo? Kuna swali lolote ambalo ungependa tuulizane? Hata wakati mmoja Yesu Kristo aliuliza wanafunzi wake, tutafaidika vipi sisi hapa? Akawaambia mtafaidika sasa na siku zijazo, sio?
Vijana.
Hapa duniani mtapata na pia uzima mtapata. So lazima tujiulize kabisa sisi, je, tumejitolea kumtumikia Mungu? Na kumtumikia Mungu ni kuhakikisha kwamba injili yake, ufalme wake watambulika na kujulikana. Alright? Praise be God. Amen. Narejelea pale tumeanzia. Na ndio tujiulize kwamba tutende mema na tuwe matajiri ya wema. Ukiwa tajiri ya wema, ni guarantee na kupatia mali yote itakuwa yako. Ukiwa tajiri wa wema na uanze kudistribute huo wema. Alright? Wema si pesa. Alright? Sengine ni pesa, lakini wema sio pesa peke yake. Wema ni kuelewa mwenzako. Alright? Kumsikiliza. Alright? Kutambua hali zake. Unajua kuna wakati fulani nitawapatia mfano tena. Watu wawili walienda matangani, si ndio?
Mm.
Nishapatia mfano, sio?
Naam.
Wakaenda matangani. Mmoja alipofika matangani akauliza gharama yenu ni pesa ngapi?
Mm.
Wakaambiwa, akawapatia. Na akapiga gari yake moto akawaambia nyinyi msisumbue, mbona mna shida kila siku nyinyi?
Mm.
Shida hii imewazidi. Akatoa tu, akaita dereva akamwambia lete kitu hapo tu hapo. Hao watu wana shida sana. Hao kila saa wao ni kulialia tu. Lakini akawatimizia ile.
Mm.
Yeah.
Akaja mwingine akasema, oh, maskini mmepewa, akalia nao. Akamwambia hata ningekuwa ni vile tu uwezo wangu uko chini, lakini mimi niko na nyinyi, tuko pamoja na nyinyi.
Mm.
Sasa wakamaliza yale matanga yao, wakazika, wakamaliza, wakarudi. Sasa waliporudi wakaanza kushukuru, si ndio?
Mm.
Wale watu walio. Sasa walipokuwa wakizungumza kikao, aliyetambulika yule alikuja akalia nao.
Mm.
Yule alitoa pesa za kila kitu, walimtaja wakasema, lakini alitutukana, lakini hata hivyo hata bila yeye tungefanya. Hata bila yeye tungefanya. Sikuzika tu, tungemzika.
Yes. Tulikuwa tushaanza mpango.
Nilikuwa nishaanza mpango, yeye kuja kutukana hapa na vipindi vyake.
Amen.
Sasa unaona ile wema mpaka utoke ndani yako. Alright? Wema utoke Angefanyia vile ile jambo, hata angewapatia zile hela na pia aomboleze nao na aoneshe wema ambao wanaukubali, wangemtambua zaidi.
Ndani yako.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tujue sasa kwamba sisi tunatarajiwa na ulimwengu. Wana wa Mungu wanatarajiwa na ulimwengu. Ulimwengu wote wanatarajia kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Na watadhihirishwa kwa sababu utajiri wao utakuwa ni utajiri wa wema.
Amen.
Utajiri wa wema. Tutendeaneni wema. Mimi huudhika sana saa nyingine, na huudhika, lakini kuna kitu nilisema silali nayo. Hata ukiniudhi vipi, ikifika usiku nikilala, asubuhi nikiamka mimi ni mwingine, si yule wa jana. Acha nikwambie kabisa, si yule, kwa sababu najua neno la Mungu pia limeniambia nisilale na hasira. Kwa sababu nikilala na hasira mimi naumia. Alikunikataza sababu yako? Hapana. Alright. Unakatazwa usilale na hasira kwa ajili yako wewe mwenyewe. Maana itakuumiza. Itakupatia ulcers. Utakuwa unatembea na ulcer tumboni sababu ya mtu ambaye yeye mwenyewe yuko mzima mahali hata Alimaliza na akaondoka. Kwani mwizi akikuibia si ameiba na amemaliza na ameenda? Unafikiri nakufikiria tena?
Yeah.
Si wewe unabaki kufikiria mali yako iliyoibiwa, lakini yule mwizi ashamaliza, ashaenda zake, hata hafikirii tena, anafikiria wizi ujao mbele mbele, na wewe unabakia na pale pale umekwama.
Mbele mbele. Amen.
Sasa ukimsamehe wajisamehe wewe mwenyewe, kwa sababu na uchungu na kuondokea.
Kuondokea.
Tumekaa na uchungu mioyoni mwetu mingi sana sana sana, na nasema kweli, nikisema hivyo najua mtasema hapana, lakini iko mtu akapasua moyo wako saizi au apasue akili yako saizi, ataona uchungu mahali umekwama. Alright? Na uchungu huu ndio unakufanya usiendelee. Kwa hivyo ni wakati sasa wa kusema kama vile Yesu Kristo alivyowasamehe waliokosa na akaja akaondoa dhambi ili wakosaji wapate mahali pa kutegemea, sio? Na mimi pia kama mwana wa Mungu natoa msamaha kwa wale wote ambao wamenikosea. Alright? Utoe msamaha na utoe msamaha wa kweli ndani ya moyo wako. Usiwe ni msamaha wa mdomo, ni msamaha ukae ujihoji. Na msamaha ni mgumu, ila nimwambie ukweli. Hey, hey, hey. Oi, ushawahi kusamehe wewe? Ushakaa chini ukasamehe kabisa? Ni ngumu. Ni ngumu sababu inakuja sasa. Yote ile mambo yamefanyika yanakuja. Kama unataka kusamehe mtu, mambo yote yamekufanyia, wacha lile moja, yale mengine yote yanakuja sasa. Lakini huja ili usamehe moja kwa moja, ili uweze kufuta.
Yote.
Inakuja si kwa ule ukumbusho ni ufute.
Usichague.
Utasema okay, kama ni hiyo pia nimesamehe. Naambia lakini naona hata ukimsamehe hivyo ashakufanyia ile nyingine, ile akakufanyia, sema oh, hiyo imekuja, ndio nimeiona, pia hiyo nimesamehe.
Samehe.
Uzisamehe zote, uone maisha yako yakibadilika.
Amen.
Uone raha yako ikiingia mwilini ambao hauna hiyo raha. Alright? Ile raha ilikuwa imepotea irudi. Alright? Ili uwe na furaha iliyo ndani ya Kristo. Kwa sababu Kristo mwenyewe alifanya nini? Alisema wasamehe. Wewe imagine huko msalabani. Msalabani wasikie uchungu. Unajua kitu ambacho hatuelewi ni kwamba Yesu alisikia uchungu mwingi sana. Tunaelewa hivyo? Kugongelewa msumari, wewe dungwa na sindano ya kushona. Wakati washadungwa sindano ya kushona. Wanaume wengi hawajawahi kushona, lakini mimi hushonea vifungo saa nyingine. Udungwe na sindano ya kushona. Licha hiyo basi, wangapi wameenda hospitali kudungwa sindano? Alafu kasikia ile mkale kamwiba ni kembamba kakiingia. Wasikiaje? Unakaza mwili. Na ukikaza unazidi kuumia. Sasa Yesu Kristo pale alikuwa anagongelewa msumari, msumari wenyewe ambao unaweza kumbeba kwa uzito, si ndio? Ili sasa ule msumari si msumari peke yake, uzito wake pia umebebwa na huo msumari. Unafikiri alisikia uchungu kiasi gani? Hiyo event ilikuwa very painful. Lakini anasema wasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. That was that not that ni kwamba yeye aliwasamehe, alright? Na alipowasamehe kabisa wote, ndio msamaha wa dhambi ukapatikana pale. Alright? Sababu ukitenda jambo, ukimwendea Kristo, anasema asamehewe kwa sababu hajui aliyokuwa akitenda.
Atendalo.
Umeelewa hapo?
Amen.
Ukimtazama Yesu Kristo na mateso yake na alivyosema, unasema hata na mimi pia nimesamehe.
Samehe.
Nimesamehewa sababu yeye anasema msamehe kwa sababu hajui atendalo.
Atendalo.
Praise to God.
Amen.
Na mnanipata vizuri? Hivyo lazima tuanze sasa kwenda kwa undani wa imani, ya? Imani sio kuamini tu Yesu Kristo, ni kuamini alivyosema na kutenda.
Kutenda kwake ni kazi rahisi na ni ngumu. Anasema tutende mambo ambayo kwetu ni magumu kukubali kutenda, lakini ni rahisi sababu hayakugharimu. Gharama gani ya msamaha? Msamaha unagharimu nini? Hakuna. Right? Tunaelewana? Kupenda inagharimu nini? Hakuna. Alright? Kuishi vyema na jirani na kugharimu nini?
Hakuna.
Hakuna. Na mimi sikuwa hapa last Sunday, lakini nimepata fununu kama mliambiwa habari ya ulimi.
Mm.
Mliambiwa habari ya
Ulimi.
ulimi. Hauna kazi isipokuwa unatoa mawazo.
Mm.
Ulimi kazi yake ni kutoa nini?
Mawazo.
Mawazo.
Mm.
Alright. Vile umewaza katika akili yako, hilo jambo linatoka kwa ulimi wako.
Mm. Mm.
Mtu akikwambia kitu, jua hicho kitu amesema kimetoka kwenye akili yake. Hata akwambie sikumaanisha.
Mm.
Wacha nikuambie kabisa, asiseme hakumaanisha, imetoka kwenye akili yake, ni vile imemruka ikatoka kabla hajaifanyia filter.
Alikuwa shetani.
Kabla ya wakati.
Ameitoa. Jinsi ya kujua mtu ni kwa matamshi yake,
Yes.
Mm.
roho yake iko vipi.
Amen.
Wacha niwaambie tu leo kabisa. Najua mliambiwa habari ya ulimi, sijui mliambiwa nini, lakini nawaambia leo ulimi unatoa. Hata Mungu neno lake, si ndio kusema, ni mawazo yake
Sema.
yanatokeza ya. Ndio tujue vile Mungu alivyo. Alright?
Amen.
Na wewe na wakuomba leo tafadhalini, na waomba tafadhalini, kuna kitu ambacho tumepewa. Alright? Tumepewa moyo na akili, sio? Si ndio? Kabla hujasema jambo lishushe moyoni. Nisikilizeni kwa makini. Kabla akili yako haijaanza kuropoka yaliyo moyoni mwako, hilo jambo lishushe tena moyoni, useme ungekuwa moyo wangu uko tofauti, ni moyo wa Mungu, ungesemaje hapa? Moyo wangu ungekuwa ni moyo wa Mungu, ungesema?
Sema.
Hapo hapo Mungu anaingia kwenye moyo wako na kukuambia vile ungesema. Alisema msiogope kufikiria mtasema nini, si ndio? Wakati wa kusema ukifika, mimi nitawapa la kusema.
Sema. Amen.
Yeah?
Yes.
Nitawapa la kusema. Sasa kwa hivyo na wewe mpelekee kwanza.
Amen.
Mpelekee. Na ukiona limetoka, sasa kuna jambo lingine nitakufunza. Ukiona limetoka ambalo si la sawa, omba msamaha. Na hapo pia ndio ngumu za kuomba msamaha. Ukiona jambo limetoka ghafla pup, ambalo si sawa, alright, mtafute yule ambaye umelitolea hilo jambo, umuombe msamaha.
Tamaa.
Ukimuomba msamaha, wewe mambo yako yameisha, yeye ndiye amebaki nayo sasa.
Mm.
Akikusamehe yeye pia yuko sawa.
Sawa.
Asipokusamehe yeye atabaki na huo mzigo, wewe imekutoka.
Mm.
Umeelewana jamani?
Yeah.
Hata tuanze kuwa hivyo, tuanze kuwa watu ambao si kwamba tutakosa, tutakosa tu, jambo litatoka mdomoni. Unajua saa ingine hali ni mbaya.
Nachoma msitu ulimi. Nachoma msitu.
Ulimi unachoma msitu kweli kabisa. Lakini chunga, kuwa na maji.
Mm.
Kabla msitu wote haujashika moto, zima.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Sasa ukachukua hata nyumba ya makuti, ukawasha moto kwenye kona moja, si ndio? Na uko na maji pale karibu, ukamwagia ile sehemu maji, si basi moto umeisha.
Mm.
Lakini ukiwacha uendelee, utachoma nyumba nzima.
Nyumba nzima.
Nyumba nzima. Ndio sababu sisi ni watu wa msamaha. Alright? Si watu wa kusamehe tu, ni watu wa kusamehewa pia.
Mm.
Naomba mmeipata hii jamani.
Amen.
Nimepata.
Nataka tujifunze sasa kabisa hii. Unajua tumejifunza kumjua kuingia katika ufalme. Ufalme una maisha yake. Sasa wewe leo hii jihoji, ukirudi nyumbani, hata ukiwa hapa jihoji ile mizigo yote umebebana na watu, wasamehe. Kurekebisha watu sio kwa hukumu. Niwaambie, kuna tofauti ya kurekebisha na kuhukumu. Unajua hiyo? Unapomrekebisha mtu umhukumu, unamsaidia.
Amen.
Alright? Unamsaidia ili neno la Mungu ni la kurekebisha. Hey.
Amen.
Neno la Mungu ni la nini? La kurekebisha.
Kurekebisha.
Unarekebishwa. Ukirekebishwa, ukikasirika na umekarekebishwa, huyu anayekurekebisha hana hatia. Ndio sababu tunarekebisha watoto wetu, si ndio? Tunarekebisha mabwana, rekebisha mabibi, rekebisha ndugu zetu, lakini usiwahukumu, warekebishe. Tofauti ya hukumu na kurekebisha ni nini? Unajua tofauti yake? Tofauti ya kurekebisha na kuhukumu. Hukumu inakuja kwa kuonesha kwamba huyu ameshakosa na
Makosa.
amekosa. Alright? Hiyo ndio hukumu, umekosa. Hiyo ni hukumu. Kurekebisha ni kwamba kuna kosa limetokea, laweza kurekebishwa. Laweza, hii ndiyo njia ya kufanya hilo jambo. Mimi nitazungumza pengine mfano wa kurekebisha na mfano wa kuhukumu, sio?
Kurekebisha, kuelekeza kwa njia iliyo sawa.
Kurekebisha ni kunyoosha, kuelekeza kwa njia iliyo sawa. Na kuelekeza mtu huwezi kumhukumu, unataka abadilike, afanye lile jambo kwa njia iliyo.
Sawa.
Na kuhukumu ni kufanya mtu kumuonesha kwamba amefanya kwa njia isiyo sawa. Hey.
Yeah.
Na umuonyeshe njia isiyo sawa, wamwambie umefanya kwa njia isiyo sawa na ni makosa.
Makosa.
Sasa hapo wewe umemhukumu. Alright?
Yes.
Lakini ukimrekebisha afanye kwa njia iliyo sawa, wewe umefanya kurekebisha. Yeye asipofanya kwa njia iliyo sawa, sasa ni shauri yake, sababu wewe ushamrekebisha. Alright? Mtumie mfano wa hii nyumba kwa mfano. Unaona pale iko na crack. Unaona ile crack pale. Alright? Sasa mtu akija tuambie hii nyumba yenu iko na macrack mengi sana. Yeah? Itaanguka tu. Hizi ni cracks tu, ukiangalia kila mahali ni crack, ni crack, ni crack. Hii itaanguka tu. Amefanyaje hapo?
Hukumu.
Hukumu.
Ametuhukumu. Alright? Lakini akisema na hii nyumba ina hizi cracks ni hatari, zinaweza kufanya nyumba ianguke.
Ianguke.
Kwa hivyo iko njia ya kufanya hizi cracks. Naona kama kwa mfano crack kama ile pale ni weakness fulani ambayo tunaweza kuchukua tukabomoa pale mahali, tukaweka kachuma kabamba hivi ka ku strengthen, sio? Tukashikanisha tena ikashikana na hiyo nani ikawa sawa, sio? Sasa huyo hakukuhukumu, huyo amekurekebisha.
Rekebisha.
Kwa hivyo rekebisha, na uwezi rekebisha kama hujui. Oi. Kama hujui utahukumu tu. Kama una hujui, tafuta ajuae akusaidie kurekebisha, au elekeza mtu kwa ajuae. Hey.
Amen.
Kwani jamani, mbona mmenyamaza hivi kama sisemi? Hata amina hakuna.
Mm.
Amen.
Au ni mambo yanagonga vile vizuri, vinagonga ndani kabisa. Wacha itugonge itutoke, sio?
Yes.
Itugonge itutoke. Kama hujui, usihukumu. Elekeza mtu kwa yule ajuae akarekebishwe.
Amen.
Elekeza mtu kwa ajuae
Rekebisha.
akarekebishwe. Na ili uweze kurekebisha watu, kwanza jifunze.
Mm.
Hey, huwezi rekebisha watu kwa neno la Mungu kama hujajifunza neno la Mungu.
Yes.
Alright?
Mm.
Huwezi rekebisha watu kwa ufundi kama hujajifunza huo ufundi.
Mm.
Alright?
Mm.
Ujue kufanywa nini. Waweza kuwa hujui kufanya, lakini wajua kufanywa nini.
Mm.
Unaona tofauti hapo?
Amen.
Si lazima ujue kufanya, lakini uweza kujua kwafanywa nini. Ukimwambia mtu vile kunavyofanywa, atatafuta yeye mwenyewe afanye au yule anayejua kufanya amfanyie.
Mm.
Amen.
Praise to God.
Amen.
Amen.
Na ndio maana tunapozungumzia watu habari ya neno la Mungu, tunawaelekeza watu kwa Kristo ambaye anajua kufanya.
Mm. Yes.
Alright?
Amen.
Sisi tunajua kwafanywa nini.
Mm.
Alright? Tunajua vile kunafanyika.
Amen.
Hatuwezi kufanya, lakini tunajua vile kunafanyika. Kwa hiyo tunawaelekeza watu kwa yule ambaye anaweza kufanya.
Mm. Yes.
Oh, wangapi wameipata sasa?
Amen.
Amen.
Praise be to God. Lakini huwezi kunyamaza, warekebishe kwa kuwaelekeza kwa yule ambaye anaweza kufanya. Praise be to God.
Amen.
Sijui kama tumeelewana pale.
Amen.
Sasa tunaanza kwenda kwa undani wa imani, kwa sababu imani isiyo matendo
Imekufa.
imekufa.
Yes.
Imani bila matendo, imani imekufa.
Kufa.
Alright? Na matendo ya imani yanatokana na imani. Alright?
Amen.
Je, una imani? Kwa sababu matendo ya mwanadamu hutokana na mambo ya kibinadamu, si ndio?
Mm. Mm.
Na matendo ya imani hutokana na imani ya Mungu au imani ya shetani, whichever your imani uko nayo.
Mm.
Praise to God. Na sisi tunaongea hapa habari ya imani ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo matendo yetu yanatokana na imani ya uungu, uungu ulio ndani yetu.
Ndani yetu.
Praise to God.
Amen.
Ndio hata tukiomba tunaambiwa katika sala, tunaambiwa vipi? Naomba tusamee
Kosea.
makosa yetu
Mm.
Kama walio
kama tunavyosamehe waliotukosea.
waliotukosea.
Kwa hivyo yameungana.
Mm.
Msamaha wako watokana na msamaha wako. Unavyosamehewa yalingana na unavyosamehe. Si nimewambia ukifanyia mtu jambo wajifanyia mwenyewe.
Yes.
Sasa umeanza kuona hiyo maandiko yanavyotuelekeza.
Mm.
Ikiwa nisamehe kama ninavyosamehe wenzangu, ni kwamba msamaha wako mkubwa wapatikana kwa kusamehe wengine.
Amen.
Alright.
Yeah.
Mm.
Praise to God.
Amen.
Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu lazima tuanze sasa kuishi kama watoto wa Mungu. Alright. Na mimi niwaambie ni guarantee. Acha niwaambie kabisa ni guarantee. Ukiishi kama mwana wa Mungu, ufalme wa Mungu unashuka juu yako na unapata vitu vyote vile ambavyo katika ufalme huo vinapatikana.
Amen.
Amen.
Praise to God.
Amen.
Na ni watu ndio Mungu amekuwekea kama vile yeye amejiwekea watu, si ndio?
Mm.
Akaja akafa
Ndani yake.
kwa ajili yao, si ndio? Ili wapate wokovu. Alright? Wokovu ule mkishaupata mnakuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo nani anafaidika?
Mungu mwenyewe.
Mungu anakuwa na watoto hapa duniani.
Mm.
Praise to God. Kwa hivyo anawafanyia wewe ili irudie.
Amen.
Mm.
Praise to God.
Amen.
Amen.
Na wewe fanya kwa wenzako ili ikurudie.
Amen.
Alright. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni. Asanteni sana, nimemaliza.